Habari ndugu zangu watazamaji wa Sheikh Katoto TV. Karibuni katika kipindi chetu cha Visa na Mikasa. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi yule yule mtangazaji wako Rose Mabula. Leo tuna mkasa mmoja wa jamaa mmoja ambayo jamaa alikuwa ni mfanyabiashara na jamii tulimtambua kama ni mfanyabiashara. Alifanikiwa, alioa, akawa na watoto wake, akabarikiwa, akapata watoto wake wawili. Kadri siku zinavyozidi kwenda, alikuwa anaonyesha anapambana na mafanikio yanaonekana. Kumbe kinyume na ile biashara, alikuwa na shughuli yake nyingine ambayo alikuwa akiifanya. Alikuwa anajihusisha na wizi wa bodaboda. Alikuwa na vijana wake ambao anawatuma wanaenda kwenye vijiwe vya bodaboda, anaangalia kama kuna bodaboda nzuri, wanakuja wanampa ripoti. Kwa hiyo yeye anawatuma kwamba labda mtu akamkodi nipeleke sehemu fulani. Wakifika hiyo sehemu wanakuta tayari watu washajipanga, wanafanya uhalifu, wanamuua. Mara nyingi vijana wengi walipoteza maisha. Wakati huo askari walikuwa wakifanya uchunguzi wao. Jeshi la polisi kama tunavyolifahamu liko makini sana kufanya uchunguzi, na Mungu pia ni yupo. Utafanya mambo yako, utajua hakuna atakayenijua, utaficha kwa siku mbili tatu, lakini baadaye Mungu atakuonesha na jeshi la polisi litafanya kazi yake, hata ujifiche wapi. Jeshi la polisi lina mkono mrefu, yaani hata ukimbilie wapi, askari wapo kazini. Basi imeenda, watu wanalalamika pale, vijana mtaani wenye pikipiki walikuwa wakipoteza maisha bila kujua nani anafanya hivi. Sasa siku hiyo Mungu akataka kumuonesha, maanake haya mambo hata ufanye gizani utatuficha sisi binadamu, lakini kwa Mungu kwa kweli huwezi ukajificha. Siku hiyo mdogo wake, yani yeye ni shemeji yake, alipata pikipiki. Mdogo wa mke wake alipata pikipiki. Alipopata pikipiki, kama kawaida, yule jamaa akawa kaitamani ile pikipiki. Akampigia simu siku akiwa maskani kwake, kijiwe cha bodaboda. Shemeji, naomba kuna mtu hapo atakuja kumpeleke sehemu fulani. Akasema sawa. Akatuma kijana wake akaenda akampakiza kwenda huko, kumbe alienda kumfanyia kitu kibaya shemeji yake. Walimpiga mpaka wakamuua, wakachukua pikipiki. Ndugu sasa kuona ndugu yao haonekani, siku ya kwanza haonekani, maana alikuwa ni kijana mdogo ambaye anaanza kujitafuta katika maisha na alikuwa hana ubaya na watu. Siku ya kwanza ndugu yao hajarudi nyumbani, siku ya pili ndugu yao pia hajarudi nyumbani. Ikabidi waanze kutoa taarifa polisi, na huku akipiga simu huku na huku, wakiwauliza wenzake pale, wanasema kweli huyu mtu alimchukua abiria, hatujui alimpeleka wapi na hatukumwona tena akirudi. Siku ya pili yule jamaa akarudi kuja kuiambia familia, nasikia sehemu fulani kuna mtu amepatikana ameuawa. Ikabidi sasa waseme twende tukaangalie, labda anaweza akawa ndugu yetu. Akamchukua shemeji yake mmoja wa kiume ambaye kakake na ule mvulana, wakaenda mpaka hiyo sehemu ya tukio. Kumbe moyoni anajua yeye nini alichokifanya. Wamefika pale kweli wakagundua ni ndugu yao, ikabidi wapigie simu polisi, maaskari wakaja wakabeba mwili kwa ajili ya uchunguzi. Kwenda kufanya uchunguzi, wakawakabidhisha mwili, wakazika. Yule jamaa yeye ndo alikuwa mstari wa mbele kusimamia ule msiba, kupigia ndugu watu simu, kuwaelekeza mpaka eneo la msiba ulipo, na wengine kama walikuwa wapafahamu yeye alikuwa anawafuata. Yaani alionekana yuko mstari wa mbele. Huwezi amini mpaka kwenye kuzika yeye ndo wa kwanza kushikilia jeneza. Anaingia anazika, yani anaonekana kwamba yeye ndo kaguswa kweli kweli. Kumbe ni alikuwa sio mtu mzuri. Alikuwa anajua nini kakifanya. Imeenda maskari wamefanya uchunguzi wao, siku hiyo wakamfuata akiwa nyumbani kwake. Wakauliza, fulani tumemkuta? Ndio mmemkuta. Sisi ni maaskari, tuna shida naye, tunahitaji tukamuoje. Bila kusita akachukuliwa, akaenda akahojiwa. Alivyohojiwa huko anajua yeye. Baada ya muda akarudi nyumbani. Wakamuuliza, mkewe akamuuliza, vipi? Mbona maskari wamekufuata? Akasema walinifuata tu kunihoji mawili matatu, lakini hamna shida yoyote, kuwa tu na amani mke wangu. Kumbe alichokifanya yeye nafsini kwake anakijua. Imekaa tena baada ya siku kadhaa, maskari wakarudi tena. Wakati huo kundi lake lishakamatwa, na walivyokamatwa wakaanza kumtaja kwamba yeye ndio mkubwa wao na yeye ndo anawatuma Waende kufanya huo uhalifu. Kwa hiyo maskari walipofanya upelelezi wakajiridhisha, ikabidi warudi tena kwa yule mwanaume. Tumekuja tena kwa mara ya pili, anahitajika kituo cha polisi. Mke anauliza tatizo nini? Akamwambia mama, kwa maelezo zaidi tunakuomba uje kituo cha polisi. Kweli alichukuliwa yule mwanaume, kufika kule kituo cha polisi akahojiwa, akakiri kweli yeye ndo alikuwa anawatuma wale vijana na yeye kweli alihusika kwa mauaji ya shemeji yake. Kingine cha kusikitisha zaidi, mpaka simu ya marehemu yeye ndo alikuwa nayo, kwa sababu mpaka dakika maskari wanamkamata wanasema na simu ya marehemu tunaonesha kwamba unayo wewe, na mara ya mwisho tumeangalia kwamba wewe ndo ulikuwa mtu wa mwisho kuwasiliana naye. Yule kijana kweli alikubali kila kitu. Ndo hapo tunaposema kweli jeshi la polisi lipo kazini usiku na mchana. Huko nyuma kote alikuwa anafanya matukio pale mtaani, kumbe yeye ndo alikuwa anamaliza vijana wa watu. Anaonekana na mafanikio, kumbe mafanikio yake sio kwa ajili ya ile tu biashara. Alikuwa na biashara nyingine anaofanya kisirisiri ambayo jamii haijui. Jamani, aliikosea sana ile familia. Familia ile ilikuwa imemwamini sana kwa sababu alijivisha, yani unaweza ukasema ni mtu mmoja ambaye anapenda familia, anajali familia, kumbe alikuwa sio mtu mzuri kwao. Basi maskari wakamchukua wakamweka ndani, kesi ikawa inaendelea, anapelekwa mahakamani mpaka mwisho wa siku hukumu inasomwa. Kweli yule kakiri makosa yake, kweli nimefanya, vijana hao baadhi alihusika katika matukio ya kuwaua. Jamani, ndipo hapo mke wake akashindwa kuelewa, kumbe nilikuwa naishi na mwanaume ambaye alikuwa ni jambazi, nilikuwa naishi na mwanaume ambaye alikuwa sio mtu mzuri kwangu, mpaka akafikia hatua ya kumzuru ndugu yangu. Kweli ule mkasa uliwaumiza hata familia. Jamani, haya maisha tusipende vitu vya haraka haraka. Unapotamani mafanikio ya haraka haraka, matokeo yake ndio unajiingiza kwenye ubaya, kwenye uovu. Na Mungu pia yupo, utatuficha leo sisi, lakini Mungu yupo. Na ukumbuke unapofanya mabaya, jeshi la polisi nalo halijalala, liko macho kutulinda usiku na mchana. Askari muda wote wanafanya kazi, japo ukweli utachelewa, lakini ipo siku itajulikana tu, na Mungu ipo siku atakuonesha kwa watu. Utafanya mambo gizani, ila Mungu atakuja atayaweka hadharani. Utajificha, lakini jeshi la polisi litakusaka popote ulipo mpaka watakukamata na watakutia nguvuni. Ninavyoongea mpaka leo hii, yule jamaa yuko kituo cha polisi anatumikia adhabu yake. Na kule familia nayo ikakaa kwa huzuni, wanamuonea pia huruma ndugu yao kwamba aliolewa na mtu ambaye sio mtu mzuri. Kwa hiyo jamani, tujifunze, tusipende mafanikio ya haraka haraka, hayana maana yoyote, matokeo yake tunaangukia pabaya. Sasa umeacha familia yako, sasa hivi unatumikia kifungo polisi, sio vizuri. Tujifunze jamani, hizi pesa zipo, tunavyopambana kwa juhudi zetu na maarifa yetu, sisi wenyewe hatuwezi. Inahitaji tumshirikishe Mungu kwa kila jambo tunalolifanya ili tusiangukie pabaya. Pesa zipo tu, lakini tutafute kwa njia halali. Ni hayo ndugu zangu kwa leo. Ni mimi mtangazaji wako Rose Mabula. Nashukuru, asante kwa kunisikiliza. Mpaka wakati mwingine, nawapenda.